Huku dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya utetezi wa haki za wanawake, serikali ya kaunti ya Mombasa pamoja na mashirika ya kutetea haki za binadamu imezindua mkataba maalum utakaoangazia changamoto wanazozipitia wanawake katika kaunti ya Mombasa. Yanajiri huku taifa likiadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia katika harakati za kukomesha ukatili dhidi hasa ya wanawake. Serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na Huria na Coast Education Center imezindua mkataba huo ambao unapania kuwatambua na kuwalinda wanawake ambao wamekuwa wakijitolea mhanga kuwasaidia wenzao bila kufahamika. Kwa mujibu wa takwimu kutoka Huria, visa vya wanawake kudhulumiwa vimekuwa vikiongezeka huko Mombasa.
Activism against gender based violence ambayo nafikiri katika eneo hili la Mombasa imekithiri sana. Kuna cases nyingi sana ambazo za wanawake na wamama na wasichana wanaendelea kudhulumiwa.
Leo masuala yao yameangaziwa. Tumetengeneza pillar tano, tunaangazia participation appreciation. Tunataka mama atambulike, mama ambwe asante kwa kazi anazofanya. Pili, tunaangalia protection. Yule mama ambaye anatoa paka shilingi yake 5 kwenda kusaidia watoto ambaye wamenyanyasiwa, kusaidia mama ambaye amepigwa, aweze kuangaliwa kikamilifu.